Goita apitisha sheria atakaa Ikulu mpaka achoke. Hii ndio Afrika. Huko nchini Mali, rais wa mpito wa Mali Jenerali Assimi Goita amesaini sheria inayomruhusu kuhudumu kama mkuu wa nchi kwa kipindi cha miaka 5 kinachoweza kurejeshwa mara nyingi iwezekanavyo bila uchaguzi hadi nchi itakapotulia, kulingana na jarida la AFP. Kuidhinisha kwa hatua hiyo kulitarajiwa na wengi kwa siku kadhaa na kunakuja baada ya baraza la kutunga sheria lililoteuliwa na jeshi la nchi hiyo kupitisha mswada huo Alhamis ya wiki iliyopita. Hii ni kwa hatua kubwa tunayoipiga katika ujenzi wa Mali mpya, Malick Diaw, rais wa baraza la kitaifa la mpito NTC, aliliambia shirika la habari la AFP baada ya mswada huo kupigiwa kura, akiongeza kuwa kupitishwa kwa maandishi haya ni kwa mujibu wa mapenzi ya watu wengi kwa Goita. Sheria hiyo ambayo iliwekwa hadharani baada ya kutiwa saini na Goita siku ya Jumanne inamruhusu kamanda huyo kuiongoza nchi hiyo ya Afrika Magharibi hadi angalau mwaka 2030, licha ya ahadi ya awali ya serikali ya kijeshi kurejesha utawala wa kiraia Machi 2024. Goita aliingia madarakani baada ya kufanya mapinduzi mawili nchini Mali, kwanza mwaka 2020 na kisha mwaka 2021. Alisisitiza kujitolea kwa Mali katika vita dhidi ya ghasia za waasi. Utawala wa Goita umeashiria mabadiliko katika uhusiano wa Mali na nchi za Magharibi. Nchi hiyo imevunja uhusiano na Ufaransa na washirika wengine wa zamani na kuelekea Urusi. Mali na majirani zake Burkina Faso pamoja na Niger, ambazo pia ziko chini ya utawala wa kijeshi, zimeungana na kuunda shirikisho lao, Muungano wa Nchi za Sahel AES, na wametangaza kuunda kikosi cha pamoja cha wanajeshi 5,000 kwa ajili ya operesheni za pamoja za kijeshi. Tangu mwaka 2012, Mali imekumbwa na ghasia zinazotekelezwa na makundi ya kigaidi yenye mfungamano na Al-Qaeda pamoja na mashirika mengine ya uhalifu. Licha ya ghasia nyingi za Mali, Goita anasalia kuwa maarufu nchini humo na wengi wanamuona kama mwanamageuzi anayewaletea uhuru mpya. Na hizi ndio baadhi ya comment za watu mbalimbali mara baada ya Goita kupitisha sheria ya kukaa Ikulu mpaka achoke. Huyu anasema hii ndio Afrika bwana, ndio maana maendeleo yanakuwa shida sana, uchu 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 wa madaraka. Huyu mwingine anasema kama wananchi wanapata huduma nzuri na mwelekeo ni mzuri, aendelee tu. Huyu yeye amebariki Goita aendelee, kama tu wananchi wanapata huduma nzuri na mwelekeo ni mzuri, anataka aendelee tu. Huyu anasema abaki tu. Huyu mwingine anapiga makofi na kucheka. Huyu mwingine anasema mbona kama anatafuta kifo. Sawa, huyu anasema hivyo. Huyu mwingine anasema hata mfalme wa Babeli Nebukadnezar alikuwa na ugonjwa huo. Hata baadhi ya viongozi wana ugonjwa huo wa kutaka kukaa madarakani kwa muda mrefu na muda wanaotaka wao. Huyu mwingine anasema dunia sio kumlalamikia Goita wala marais wa ECOWAS, sababu hana vision ya kujikomboa, hana vision ya kulikomboa bara la Afrika, bali wanamlalamikia Mwamba Traore ambaye anasema atakabidhi nchi kwa raia baada ya miaka 2. Huyu mwingine anasema tamaa ishamuingia. Huyu mwingine anasema natoa 100% mtu na nusu kabisa. Huyu anazungumza hivyo. Huyu mwingine anasema ila Afrika. Huyu mwingine anasema safi sana mwamba. Ya, huyu mwingine anasema wanadanganyaga na mwisho wao unakuwa mbaya. Na viongozi wengine waige huo mfano wa kuwa wawazi tu wa binafsi. Mataifa ya West Africa huwa wapo vizuri sana. Sawa, huyu mwingine anasema muhimu awe anajali wananchi na kuwahudumia vyema. Huyu mwingine anasema mfano wa kuigwa African leader, kuna sehemu amerogwa. Huyu anasema hivyo. Huyu anasema wale wanaokubali na kushabikia uongozi wa kimapinduzi wa kijeshi wako wapi? Anauliza hivyo. Comment ni nyingi sana kwa kile ambacho Goita amekisema, kupitisha sheria ya kukaa madarakani, yani kukaa Ikulu mpaka pale atakapochoka. Goita apitisha sheria, atakaa Ikulu mpaka achoke. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.